And the Lord spoke to me about three things.
Na Mungu alinena nami kwa habari ya mambo matatu.
He said, according to the shift,
Akisema kulingana na uhamisho huu,
according to the revival that is happening, the church has to master three dimensions.
kulingana na uamsho unaotokea, kanisa lazima liwe na uzamili katika nyanja tatu.
He said, you have to master the dimension of anointings.
Kwanza katika nyanja ya upako,
You have to master the dimension of mantles.
uzamili katika nyanja ya mavazi,
And you have to master the dimension of thrones.
na uzamili katika nyanja ya viti vya enzi,
For you to be able to understand the shift that is happening.
ili uweze kuelewa uhamisho unaotokea.
So for example, as I'm speaking right now, that we can live without dying.
Mathalan, ninaponena sasa kwamba tuweza kuishi bila kufa, inaweza kuonekana ni kisa kipya kwako,
It may seem as a new story to you, but God has recorded a month of not dying in the spirit.
lakini Mungu ameshaweka vazi hilo katika roho.
In the Bible, we see Enoch, a man who lived, and God translated him so that he cannot see death.
Biblia tunamuona Enoko, mwanadamu aliyeishi na Mungu akamhamisha ili asione mauti.
So right now, we cannot say that it is impossible not to die, because God has already recorded a mantle into the spiritual realm that says you can go without dying.
Kwa wakati huu hatuwezi kusema kwamba haiwezekani kutokufa, kwa sababu Mungu ameshaandika vazi hilo katika ulimwengu wa roho. Unasema unaweza kuondoka bila kufa.
A mantle is there.
Vazi liko hapa.
It is your ability to travel in the past, see the mantle, learn from the mantle, come in this time and prove the mantle.
Ni uwezo wako kusafiri, kuona vazi hilo, kujifunza kutoka hapo, kuweza kulishika katika kizazi hilo na kuweza kuthibitisha vazi hilo.